Safari yetu unaionaje kwenye michuano hii ya kusaka nafasi ya AFCON?
Itabidi tule ugali kwa maji, sio ugali kwa mboga. Tunaangalia call up iliyofanyika na viongozi au kocha wa national team na kinachokuja kutendeka uwanjani kina discourage sana mashabiki. Just imagine sasa hivi tunaangalia mwitikio wa mashabiki wanakuja kwa wingi kuisupport national team. Lakini tunaangalia kipindi cha kwanza uchezaji wa watu waliocheza, unacheza nyuma na center back wawili. Inakuwaje leo unamchezesha Kibabage kama winga? Kibabage anacheza winga kama nyuma unacheza na three, na mabeki watatu. Lakini leo tunaona kabisa hakuna kilichofanyika. Tunakuja kwenye viungo, yani wachezaji wanacheza as if hakuna wanachokifanya uwanjani. Hatujui wanacheza wanapambania nini. Yaani tunaona kabisa wachezaji wetu hawana uzalendo, wanacheza performance ya chini kabisa. Yani yoyote utakayemuuliza leo atakwambia sijaridhishwa na kiwango cha Taifa Stars, kitu ambacho hata sisi wenyewe tunaumia. Tunatamani kuona wakiwa kwenye vilabu vyao wanavuja jasho, wakiwa kwenye vilabu vyao, yani wanawapa mashabiki wao kitu ambacho wanakitaka. Lakini kwa nini national team wanashindwa kuperform hivyo? Tunaangalia Ethiopia. Ethiopia sio wazuri kiuhalisia. Ethiopia sio wazuri, lakini walichokuwa wana win, walikuwa wanafanya low blocking, walikuwa wanacheza man to man, na wakiona open space walikuwa wana press. Lakini sio wachezaji wetu, kuna muda Himid Mao akaona sasa mimi sichezi, natembea, ikawa inampa kazi Novatus, hajui nicheze na nani, lakini bado tunakuja forward line, hatujui Mzize alikuwa anataka kitu gani uwanjani. Yaani hakuna mchezaji ambaye tunasema leo kacheza kapambania timu. Tukiongelea labda tuongelee backline tu, na sio kwamba tunaongelea kwa sababu ni Yanga. Tunaona kabisa wamecheza, dead ball zote zilikuwa zinatokea kwa backline, lakini kuanzia mawinga, labda Moloko ile alivyokuwa anasema tunaweza kucheza bila Samatta na Msuva, atujibu tumeperform kweli? Huna winga kwenye national team, haumuiti Msuva kwa sababu hana timu. Hizo swali mimi silielewi. Yaani inahitajika kwanza tuwe na, yani tuwe kwamba kikosi hichi kila position iwe na mtu, sio forcing number, kwa sababu tulichokuwa tunafanya ni forcing number. Tunaona ameingia Pascal Msindo ameenda kucheza kama winga, lakini sio winga, ni fullback. Kwa hiyo tunashindwa kumuelewa kocha anataka nini.
Kwa hiyo tumeshindwa mchezo huu kutokana na mipango ya mwalimu.
Exactly, ni mipango hakuna, na wachezaji wanacheza as if hakuna wanachokitaka uwanjani. Yeah.
Mchezo unaokuja tunabidi tufanye mabadiliko.
Exactly, kuna wachezaji wanatakiwa waongezwe kwenye timu. Hatuna winga. Ita winga ambaye ni namba yake halisi. Acha kucheza na forcing number. Forcing number kuna muda inakataa. Leo hii mimi nadiriki kusema Kibabage hajacheza vizuri kwa sababu sio namba yake. Kibabage anacheza vizuri winga kama nyuma kuna back three. Lakini leo tunaanza kumsema Kibabage hajaperform kwa sababu sio namba yake. Kiukweli wametufanya sisi tujisikie kwamba hatuna tulichokuja kukifuata taifa.
Umeumizwa na matokeo.
100% yanatuumiza, na ninaambia huu mwitikio ulioitikia leo, sidhani kama naiona hii rate ya mashabiki ikijirudia tena kwa Mkapa.